Lakini pia niwashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya kwa kushirikiana na mkoa katika idara ambayo naisimamia. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Kwa hapa tujipongeze kwa kweli. Mbona mnajipongeza kinyonge hivyo? Niwaombe tuendelee kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Watoto tunajua ndo taifa la kesho, na tusipowekeza ndo tunatengeneza taifa letu huko baadaye. Si ndio? Kwa yani kila kitu kielekezwe upande huo na tufanye kazi kwa ushirikiano. Kama kuna changamoto muda wowote karibuni kwangu kwa Baraka, na mdau yoyote ambaye unaona kwako ni rahisi kuweza kufikika. Lakini kwa namna ya pekee nimkaribishe sana mwakilishi kutoka wizara. Wamekuwa wakitupatia kweli ushirikiano mkubwa na tumekuwa tukifanya kazi vizuri. Tumekuwa nao wakajitenga, Wizara ya Afya ilikuwa inaendelea mambo mengi, sasa hivi mpaka watu wanakuta akitaka kuandika barua na kuomba, wizara inaitwaje? Ni Wizara ya Afya, lakini wao na imetenganishwa, yale yaliyobaki yote yameenda maendeleo ya jamii. Lakini bado tunaendelea kushirikiana na kufanya kazi vizuri. Lakini pia kuna mkakati wetu ambao tuliuzindua kama mkoa wa kushughulikia swala la watoto wa mitaani. Tunashukuru so far linaenda vizuri, tunaona progress, inatia matumaini. Kila mtu kwa nafasi yake tunaendelea. Lakini tunajua kuna swala kubwa ambalo linakuja mwezi miwili ijayo, si ndio? Ukipita ule mwingine, ule mwingine. Tunajua kuna changamoto za kabla ya tukio kubwa kama lile tukaanza kufanya hizi ambush za katikati, tunaweza tukainteract masuala makubwa ya uchaguzi. Lakini najua sasa hivi tutumie fursa hii vizuri sasa kutoa elimu kwa jamii waweze kuelewa ili swala ambalo tunataka kulifanya, ili hata wakati tukianza sasa kuchukua zile sheria zingine na taratibu zingine za kufanya enforcement ya hili liende vizuri, kuwaondoa watoto wa mitaani na kurudisha katika familia na kufanya yale yote ambayo yanatakiwa kwa ajili ya watoto wetu. Sasa hivi sasa tutoe elimu, tuelimishe hii miezi miwili mitatu, ili tukianza ile zoezi tuweza hata tusifikie hatua hiyo tukakuta tatizo limepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kama ambao niwapongeza, niendelee kuwapongeza kwa sababu tayari tulishapokea mikoa mwingine walikuja kujifunza, si ndio? Ili kuhusu 8 wameshakuja kujifunza Mwanza. Na mnakumbuka wakati tunazindua walikuwa ndio mkoa wa kwanza. Lakini lingine ni eneo la makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kila mtu kwa nafasi yake, ndio maana hapa kuna waratibu pia wa eneo hilo. Tuendelee kushirikiana zile komponenti zote 5 tuzifanyie kazi wote kwa pamoja kama ambavyo tumesema. Kwa mambo makubwa matatu ni hayo, lakini pia kuwashukuru.
Na tunakumbuka kwamba mtoto wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8 yuko chini ya uangalizi mkubwa katika afua zote 5 kama tulivyojitambulisha hapa humu ndani. Na bila kuzingatia zile afua, ina maana kwamba tutazalisha watoto ambao sio tegemeo letu sisi wa jamii au taifa la Tanzania. Kwa maana hiyo, kwa kushirikiana, ndio maana tuna watu wote hapa wa afua mbalimbali, na vile vile kuna dawati la jinsia ambao wanashiriki na sisi katika hayo maswala, na vile vile tunashirikiana na watu wa dini, kwa sababu mtoto bila kumjenga katika misingi ya kidini tutazalisha pia vizazi ambavyo vitakuwa havina hofu ya Mungu. Na tunapokuwa na viongozi wenye hofu ya Mungu, tunaamini kwamba tutapata viongozi ambao watatuendesha vizuri na watakuwa katika ule utimilifu unaotakiwa.
Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na Ofisi ya Ustawi wa Jamii katika kutekeleza shughuli za madawati ya ustawi yaliyoko katika stendi za mabasi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rasi, lakini pia idara ya ustawi wa jamii, idara ya mganga mkuu pamoja na idara zote zilizoko chini ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku. Asanteni sana.